Nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ehe, anataja mtu huyo.
Amen. Mtu aliye na mikono safi.
Hebu inua mikono yako namna ile, uliza mikono yako ni safi? Umekuja nyumbani mwa Mungu, mikono yako ni safi? Haujamwaga damu, haujapokea rushwa. Haleluya kanisa, jina la Yesu libarikiwe sana. Mikono isiyobeba damu, mikono isiyopokea pesa ya aibu, mikono isiyoiba, ndio apande katika mlima wa Bwana.
Amina. Amen. Amen.
Alafu la pili anasema mtu mwenye
Na mtu mwenye moyo mweupe.
moyo mweupe. Hebu piga piga moyo wako namna ile, muuliza moyo wako ni mweupe?
Amen.
Moyo wako wewe jirani yangu ni mweupe? Hauna kisilani, hauna kisebusebu. Ongea. Mwambie jirani yangu, jirani, Biblia inasema mtu anayetaka kuabudu. Na watu hawasemi, nitawapiga makofi. Sema jirani, Biblia inaeleza juu ya watu watakaopanda katika mlima wa Bwana. Acha kukaa kama nyani, tafuta mwenzio ukae naye uongee naye. Kanisani hatukai kama nyani, tafuta mtu ukae naye. Unajua kuna mambo, ngoja nikueleze kitu. Kuna mimi muulizani.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Okay. Okay, turudie tena. Sema jirani. Sema jirani. Daudi anaulizwa, anaambiwa, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Anasema mtu mwenye mikono safi. Muulize jirani yako, mikono yako ni safi? Muulize mikono yako ni salama? Lakini la pili anasema mtu mwenye moyo safi. Mwambie umewasamehe uliowabeba, umewasamehe rafiki zako, umewasamehe ndugu zako, umesamehe wafanyakazi wenzio. Tunapokuja mbele za Mungu ili ibada zetu zisiharibiwe, lazima moyo wetu uwe safi. Ndio ibada yenye maana, ndio ibada yenye kumpa Mungu utukufu, ndio ibada yenye utukufu. Sema kwa sauti, ndio ibada yenye utukufu.
Ndiyo ibada yenye utukufu.
Wakati mwingine ibada inaharibika. Sema inaharibika.
Inaharibika.
Inaharibika kwa sababu ya watu ambao hawajakuwa na mikono safi na mioyo.
Amen. Nyeupe.
Unakuja kanisani una nguvu na mtu, umewashikilia watu, alafu unao mwabudu Mungu. Huyu Mungu ni mtakatifu, huyu Mungu hana mawaa.
Amen.
Na ndio maana anasema msipowasamehe ninyi waliowakosea, Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ulipokosana na Yesu ulisema wapi?
Mtaani.
Ulipowasengenya watu nyumbani jana, ulisengenya wapi?
Mtaani.
Sasa unapofika kanisani lazima ujue, ili uweze kwenda patakatifu patakatifu, uwe na moyo mweupe, uwe na mikono safi, na domo lako liokoke.
Amen. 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 Ndio.
Asifiwe sana.
Amina.
Sijui unanielewa ndugu zangu.
Amen.
Unajua tusifanye ibada kuwa ni kitu cha mazoea tu. Nimemkwaza mtu na kanisani kasali tu.
Amen.
Nimewashikilia watu kasali tu. Umefanya vitu vya dhuluma. Hapana, ibada ni hali ya kutetemeka na kuogopa mbele zake Mungu aliyetuumba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Malizia hiyo mstari niende pengine.
Amen.
Ehe.
Wala hakuapa kwa hila.
Hakuapa kwa ila.
Atapokea baraka kwa Bwana.
Na ndio maana baraka haziji, tunasali baraka haziji. Kwa sababu tunainua midomo yetu kwa hila.
Amen. Amen.
Tunazungumza mabaya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Kwanza 1:3 na Zaburi ya 132:7. Twende maskani mwake na tusujudu.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Lakini pia Zaburi ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Amen.
Utaona namna ibada. Nafundisha kuhusu ibada. Zaburi ya 15 1 hadi 3. Inaweza kukaa katika hema yako.
Ni nani atakayefanya maskani yako
Nani atakayefanya maskani yako katika kilima chako kitakatifu?
katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu
Mtu anayetembea katika njia za ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake wote, asiyesingizia wengine kwa ulimi wake mwenyewe.
na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala asemaye kweli, asiyesingizia watu.
Hebu sema asemaye kweli, asiyesingizia watu. Ni nani atakayekuwa katika mlima wa Bwana? Mtu asemaye kweli.
Kweli.
Kama hujafikiria kuabudu, fikiria kusema kweli.
Kweli. Amen.
Usisingizie watu mabaya.
Amen.
Usisingizie watu mabaya alafu ukafanya ibada.
Amen.
Ibada hiyo haitakuwa ibada tena.
Amen. Amen.
Utakuwa umeshainajisi ibada, umeharibu ibada.
Amen. Amen.
Nilisema ibada ni unyenyekevu, ibada ni kuogopa.
Amen.
Ikiwa unamwabudu Mungu, lazima hofu ikae ndani yako.
Amen.
Uogope kuwanena wengine vibaya, uogope kuwazungumzia wengine mabaya, uogope kuwatolea ushahidi wa uongo wengine, ndio utafanya ibada.
Amen. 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 Amen.